Kwanza ambayo ikiwa tayari, tutaweka mpango ingine ya kujenga manyumba zaidi, ili hapa Isiolo tuondoe matatizo ya slums.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Isiolo wamempongeza Rais William Ruto kwa miradi ya maendeleo ambayo alianzisha hapo jana katika kaunti hii. Wakiongea baada ya hafla ya uzinduzi wa miradi tofauti mjini Isiolo, wakazi hao wamesema wana imani na uongozi wa Rais William Ruto.
Kwa majina naitwa Lisus Liongo Ariel, anaishi Isiolo Wabera Ward, Kiwanjani sublocation. Ninashukuru kurudisha shukrani kubwa kwa wananchi wote wa Isiolo County kwa ile adabu na heshima kubwa wamekaribisha naye mtukufu Rais alafu Ruto. Tumeshukuru na kuyasikia yale maendeleo ambaye aliamukia siku ya leo tarehe 7 ile ambaye amefungua hiyo miradi kwa ajili ya wananchi wa Isiolo. Na tukiwa watu wa Northern Frontier tuna yashukuru kwa yale mabarabara yote amesema itakuja kutusaidia wakati ya baadaye.
Mimi naitwa Hussein Cheche, kwa jina kamili Hussein Dida Galgalo. Leo tuko hapa kwa miradi ambaye rais wetu ambaye ametuletea ya kufungua aggregation na industrial park hapa, ambaye leo tumefurahia sana sisi kama wananchi wa Isiolo. Mimi mwenyewe kama mwananchi nilikuwa naongea hata kwa radio, nilikuwa nimetetea sana, na tumepata leo mahali ambaye alituchukulia ahadi, alisema ataweka aggregation park na industrial park. Leo William Samoei Ruto president wetu tunampenda, amekuja ametutimizia, na kwa hayo tunasema asanti. Akuja endelee, na bado tuko na shida mingi. Barabara bado uko kichakani huko ndani kwa makijiji barabara hatuna. Tunataka bado maendeleo ya barabara, rais atukumbuke, ametuwekea barabara kwenda mpaka Mandera, tunashukuru. Lakini ile kitu tunamuomba sana rais wetu, tafadhali harakishe abatua atufungulie, kwa sababu mali yetu inakufa na kiangazi, hatuna mali ya kupeleka. Lakini leo tukipata abatua na hii industrial park, aggregation park ya nini, tutakuwa tuna Isiolo, tutapata na revenue na tutakuwa tunajivunia.
Hata hivyo, wamemuomba rais kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati ufaao.
Na viongozi wake under his leadership, vijana wetu wa Isiolo County wamepata ID. Passport tunapata kwa siku 3. Ametutetea kama wana Isiolo. ID tulikuwa tunapata shida, lakini leo tumefaidika na tunasema kwake asanti.
Hospitali kila mara haina dawa. Hospitali kila mara tunasikia wafanyikazi yetu wa hospitali wanachelezwa sana mishahara. Tunamuomba president aendelee na mbele, kama amehakikisha amepitisha hiyo mambo, aendelee na hiyo hospitali kuhakikisha wafanyikazi yake wanapata mishahara kwa wakati ambao ufaavyo. La pili, tumesikia ametutajia hapa Isiolo atatuwekea rural electricity. Naye ni mradi ambaye itawasaidia sana kwa ile makaribisho amekaribishwa na wananchi wa Isiolo. Tumefurahia sana, lakini tutazidi kufurahia kama tutaona hiyo miradi yote amesema inafanyika. Na kukuja kwake Isiolo tumeomba kwa ile heshima tumeona na ile tumeona ametukaribisha naye hata yeye mwenyewe, hiyo miradi yetu azidi kuhakikisha vipande vijana wetu, amesema vijana wetu wapate vipande bila vetting.
Rais Ruto katika ziara yake alizindua barabara Isiolo Modogashe, kituo cha dharura katika hospitali ya Isiolo, akakagua ujenzi wa nyumba za bei nafuu huko LMD na Kichinjio.
Watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao. Hii abattoir ambayo iko hapa tumeweka shilingi bilioni 1.
Na iko tayari. Na mimi nataka niwaeleze, kabla ya mwisho wa mwaka huu, hiyo abattoir itakuwa inafanya kazi na tutakuwa tunachinja ng'ombe zetu hapa, tunauza nyama yetu kutoka hapa, tunauza Kenya ile ingine, tunauza bara la Afrika na tunauza hata ng'ambo. Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie, hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya.